Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya ardhi ya Tanzania, ni ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, kwa siku ya jana na siku ya leo inazidi kuendelea na kuweza kushika kasi kwenye zile mbio za kileleni. Unafahamu kwamba kwa siku ya jana wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe walikuwa uwanjani, walicheza dhidi ya Dodoma Jiji wakafanikiwa kuweza kushinda. Leo hii mapema kabisa majira saa 12 na dakika 15 klabu ya Dar Young African waliingia uwanjani Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara nyingine tena. Yanga wanafanikiwa kuweza kuondoka na unbeaten ya mara 42 wanafikisha hivi leo. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa ni safi, ukiweza kushuhudia dakika 90 za mwamuzi Eli Sasi zikiweza kukamilika, ambapo klabu ya Dar Young African imeweza kufanikiwa kuweza kuondoka na alama 3 na kufikisha jumla ya idadi ya alama 13 wakiwa nyuma ya mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba ambaye pia na alama 13. Tofauti ni ya magoli tu ambao wanapishana kati ya Simba na Yanga, tofauti ni magoli mawili tu. Kwa unaweza kaona Kulwa na Doto namna ambavyo wanafukuzana kwa hii leo. Magoli ambayo alifungwa na Yanga ni amefunga Fei Toto, pia akaweza kufunga nazungumzia hapa Bakari Nondo Mwamnyeto akiweza kurudi kwenye ule ubora ambao aliyokuwa nao msimu uliopita. Sasa na kusogezea kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya Yanga kuweza kushinda na kuweza kutoa zile shombo zake ambazo amekuwa akizitoa Bwana Haji Manara. Na nukuu alichokisema Manara anasema kwamba mpira ni dakika 90, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa kuweza kuondoka na alama tatu muhimu. Hili ni lengo la kwanza, lengo kubwa, na hii inadhihirisha kwamba kiwango tulichokionyesha leo ni kiwango tosha kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa dhidi ya klabu ya Al Hilal. Ukweli ni kwamba ligi kuu ya Tanzania sisi hakuna mpinzani, hakuna kuweza kuizuia. Yanga ni timu kubwa, Yanga imejipanga na imeweza kujizatiti. Wale wote ambao wanania kuweza kutuangusha basi hawawezi. WAKUIFUNGA Yanga, ukweli ni kwamba tu ni mahakama peke yake, lakini wengine wote walishaweza kushindwa kuweza kuifunga Yanga. Unaona bana, akaweza kutupa kidongo hapa akisema kwamba WAKUIFUNGA klabu ya Dar Young African labda mahakama peke yake tu ndio ina huo uwezo, lakini wengine wote hawawezi kuifunga, akimaanisha kwamba ile unbeaten ambao wako nayo. Kumbuka Yanga msimu huu mpaka sasa hivi ni mechi ya 5 hajaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Unaona bana, akiendeleza kile ambacho alichokifanya msimu uliopita. Kwa hiyo zimetimia jumla ya mechi 42 akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hii ni rekodi nzuri ambayo anakwenda nayo kimataifa na tutaweza kushuhudia kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Je, watafanikiwa pale pale kwa Mkapa kuweza kuondoka na magoli mengi ili kuweza kujipa mtaji wa mashindano ya klabu bingwa wakielekea kule nyumbani kwa Al Hilal ambao unawafahamu kila mmoja shughuli ambao wamekuwa wakiweza kuifanya nyumbani kwao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kwa hiki ambacho amekisema Bwana Haji Manara WAKUIFUNGA Yanga ni mahakama tu peke yake. Je, unakubaliana na hilo ambalo amelisema Bwana Haji Manara?